Darasa la sita. Mbele yenu ni mwalimu wenu wa Kiswahili Madam Zenice. Niko hapa kuwaletea kipindi chetu kwa njia mubashara, na yote ni kutokana na janga hili la corona. Limekuwa hatari sana, kwa hiyo chukua tahadhari hata ukiwa nyumbani. Hakikisha unanawa mikono kwa maji tiririka. Pia hakikisha kila unapotoka, hata kama umetumwa dukani, hakikisha unavaa barakoa, na kama unaweza pia kujikinga, usitoke nje kabisa. Unaweza kujizuia, jizuie, usiende sehemu yoyote. Chukua tahadhari, lakini pia ukiwa nyumbani, jua masomo yanaendelea. Soma sana, soma kwani shule bado ipo inaendelea. Mwakani darasa la saba, huu muda ambao uko nyumbani utumie vizuri, hasa katika haya ambayo unaletewa na walimu wote wa shuleni na wa darasani kwako. Hivyo leo tuendelee pale tulipoishia. Tuliishia katika aina za vielezi. Nilikwambia zipo aina kuu nne za vielezi. Aina ya kwanza, vielezi vya wakati. Aina ya pili, vielezi vya namna au jinsi. Aina ya tatu, vielezi vya idadi. Leo tupo katika aina ya nne ya vielezi ambayo ni vielezi vya mahali au sehemu. Vielezi vya mahali au sehemu. Tunaposoma vielezi vya mahali au sehemu, tunasema ni maneno yanayofafanua vielezi kwa kujulisha mahali kitenzi au tendo limefanyika, linafanyika au litafanyika. Linaweza kuwa limefanyika katika wakati wowote. Unaweza kuwa wakati uliopita, wakati mtimilifu, wakati uliopo ama wakati ujao. Ndio maana tunasema tendo ambalo limefanyika wakati mtimilifu, linafanyika wakati endelevu au litafanyika wakati ujao. Alama ya kiisimu ya vielezi vya mahali ni E kubwa. Alama ya kiisimu ya vielezi vya mahali ni E kubwa. Hii nimeandika kwa rangi ya kijani. E kubwa. Hii ndio alama ya kiisimu ya kielezi. Pale tu unapoona kielezi, hapa ndipo kunakuwa na alama ya kiisimu ambayo ni E kubwa. Aghlab vielezi hivi huundwa kwa kuongeza viambishi au kiungo ni. Vielezi vya mahali huundwa kwa kuongeza kiambishi au kiungo ni mwishoni mwa nomino zinazotaja mahali. Vielezi vya mahali vinaundwa kwa kuongeza kiambishi au kiungo ni mwishoni mwa nomino za mahali. Tuje katika chati yetu ya pili. Katika chati yetu ya pili tunaona mifano ya sentensi zenye vielezi vya mahali. Mifano ya sentensi zenye vielezi vya mahali. Hii mifano yote mitano ni mifano ya sentensi. Sentensi ambazo zinakuwa na vielezi vya mahali. Mfano wa kwanza nasema mwalimu anafundisha darasani. Mwalimu ni nomino, anafundisha kitenzi kikuu, darasani inakuwa kielezi cha mahali. Yaani nomino ni darasa, darasa, alafu ukiongeza kiambishi ni inakuwa darasani ambayo ni kielezi. Mfano wa pili, maua yameoteshwa bustanini. Maua ni nomino ya kawaida, yameoteshwa kitenzi kikuu, bustanini ni kielezi cha mahali. Yaani nomino ni bustani, alafu ukiongeza kiambishi ni mwishoni inakuwa kielezi cha mahali. Angalizo, kuwa makini sana na maneno kama haya yanayoishia na ni. Mfano bustani. Ukiwa kama haupo makini unaweza kaniambia bustani ndio kielezi, wakati bustani sio kielezi, ni nomino. Ni nomino inayotaja mahali na ukiongeza ni ndio inakuwa kielezi. Hivyo Maneno kama haya yanahitaji kuwa na ni mbili. Ni, ni. Ni ya kwanza inamalizia nomino na ni ya pili inaonyesha kielezi. Mfano wa tatu, wao wanacheza mpira uwanjani. Wao ni kiwakilishi cha nafsi, wanacheza ni kitenzi kikuu, mpira nomino ya kawaida, uwanjani ni kielezi cha mahali au sehemu. Katika neno uwanjani, nomino inayounda ni uwanja. Uwanja ni nomino, tukiongeza kiambishi ni inakuwa kielezi cha mahali. Msipite sokoni mkienda kanisani. Msipite kitenzi kikuu, sokoni kielezi cha mahali, mkienda kitenzi kikuu, kanisani kielezi cha mahali. Katika sentensi hii tuna vielezi vya mahali viwili. Kielezi cha kwanza ni sokoni. Sokoni ikiwa nomino ni soko, tukiongeza kiambishi ni inakuwa sokoni. Na kielezi cha pili ni kanisani, nomino ni kanisa. Tukiongeza kiambishi ni inakuwa kanisani, kielezi cha mahali. Mfano wa tano, ameanika nguo kambani. Ameanika kitenzi kikuu, nguo nomino ya kawaida, kambani inakuwa kielezi cha mahali. Nomino itokanayo na kielezi kambani ni kamba. Kamba ni nomino, ukiongeza kiambishi ni inakuwa kambani, ambayo ni kielezi cha mahali. Kwa hiyo mifano yote tuliyoiona hapa mitano inaonyesha sentensi zenye vielezi vya mahali au sehemu. Hivyo baada ya hapa nitakutaka unakili haya. Ukisha nakili kuanzia jedwali ya kwanza na ya pili, kisha utafanya zoezi. Zoezi litaambatana na kazi hii. Hivyo utapaswa kufanya zoezi, soma haya kwa makini, sikiliza rudia mara nyingi kusikiliza ili uelewe, kisha ufanye zoezi nitakalokupatia. Na kusisitiza tena, korona ipo na inaua. Kaa nyumbani, usizurure, na endapo utatoka nje hakikisha umevaa barakoa, lakini pia hakikisha unanawa mikono kwa kutumia maji tiririka na sabuni. Nimewakumbuka sana sana, natamani tufungue shule hata leo. Nimewakumbuka sana watoto wangu, nimewakumbuka sana darasa la sita. Nawasubiri kwa hamu, ninawapenda sana. Naomba mjilinde, msiniumize kwa kupata korona. Jilindeni vizuri ili tuweze kukutana tena wote kwa mara nyingine. Kwaherini.